Nilikuwa nimetoka Ivona, nilikuwa nafanya kazi Ivona District, lakini katika harakati ya transfers nilipatiwa barua ya kuja Migori East. Hiyo barua nilipatia baba askofu akaisoma. So kuanzia hiyo wakati nimekuwa hivyo na nikakuja kuwatembelea hapa siku moja, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu, alituwezesha kupitia katika ile harakati, waumini wakaamua tuanzishe assembly mpya ambayo inaitwa Makedonia. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru ndugu Leyman wetu kwa sababu alijua mimi ni mtoto wa nyumbani, hakuniacha. Alitembea na mimi akani encourage wakiwa pamoja na kina Reverend Onguso na CB wa district. Mpaka sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata assembly mpya. Ilifunguliwa tarehe 1 mwezi wa 6, ilikuwa siku ya madaraka, nasi pia tulikuwa tunapewa madaraka ya kupewa nini? Assembly mpya. Bwana Yesu asifiwe. So kabla sijaenda zaidi, nataka niwaite wale ambao tumetembea nao. Nimetembea na CEYD Shemase na mama director. Wale wengine wako na shida kidogo kwa sababu treasurer wetu mama yake amekufa, watazika on Wednesday. Alafu pia secretary wangu alikuwa tena na shughuli pia kama hiyo, alikuwa amekimbia mahali. So nikapata viongozi hao watatu, ningependa wakuja hapo watambulishe majina yao, alafu kisha baadaye warudi waketi.
Chief Theodosia, viongozi wote, ma senior pastors na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Wycliffe Ndenya. Mimi ni CD wa Makedonia PAG Church. Niko chini ya mchungaji. Niliona kwamba ukitembea mahali upate mtu amejikwaa, huwezi pita, lazima umsaidie. Kwa hivyo nilienda tusaidiane, tuinue hii kanisa tusimame. Mbarikiwe sana.
Madhabahu yetu matakatifu ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi pia nashukuru Mwenyezi Mungu ni mwema ndani ya roho yangu na ni mwema mahali mimi naishi, namshukuru. Ni siku njema fika kati yenu katika sehemu inaitwa Suna East. Nasema Mungu ni mwema. Mimi mwenyewe kwa majina yangu napenda kusemanga nzino mkana mguli na manga. Bwana asifiwe. Nzino mkana mguli na manga. Bwana asifiwe. Na jina langu lingine naitwa Royce Afani, na mume alikuwa anaitwa Rabani Barana, lakini ako kwa baba. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe napenda Mungu, natumikia Mungu, lakini kwa hii wakati mimi nilikuwa mshiriki wa Msasa na niliingia pale Msasa mwaka 73 kama ningali msichana. Bwana asifiwe. Hizi siku zote nashiriki pale na kazi ya Bwana mimi nafanya, lakini kwa kufuatana na msukusuku nikafanya, nikasema hata kama ni miaka wacha nisonge kidogo. Bwana asifiwe. Sasa hii wakati niko kati yenu, mnatukaribisha ama namna gani? Mimi naomba tu, hii kazi ni ngumu, nimeifanya, lakini mniombee tu na mbarikiwe.
Kabla sijasalimia, ningependa mnijibu hii swali. Katikati ya mtoto na baba, nani anapenda mwingine? Katikati ya mtoto na baba, nani anapenda mwingine?
Baba anapenda.
Basi mmenijibu. Baba ndio anapenda mtoto kwa sababu gani? Hata mtoto kwa mwenda simu anasema mtoto wake. Si ndio? Tuendelee awasha pamoja na kiti yake pamoja na wapasta. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mimi ni shukrani kubwa. Kwa sababu gani niseme shukrani kubwa? Nilikuwa nimeshajiunga hapo Salabi. Bado Roho ikaniambia hapana, rudi tuko nyumbani kwenyu penye ulitoka wapi Msasa. Baada ya Msasa tena hapana. Mungu naye anasema kwamba mtarudi wapi? Shauri Moyo. Nini?
Migori East. Tunamaanisha nini? Wakati ambao mlisikia kwamba wana wa Israeli walirudi kwao, mimi nikaangalia polepole hii kanisa ya PAG ya Msasa ilitokea wapi? Godibwana, si ndio? Ikaenda wapi? Ibona, sio? Kumbe Mungu alikuwa na sababu, akasema tena mtarudi tu wapi? Nyumbani. Sasa mkisikia, unajua hii kitu ilikuwa ni challenge. Watu wanasema wana wa Israeli walienda, walikuwa wapi? Nchi ya ugenini, si ndio? Ndio ilikuwa sisi, tulikuwa nchi ya ugenini pale Ibona. Kumbe Mungu alikuwa akakwambia kwamba wakati utafika tu mtarudi wapi? District ya wapi? Ya huku. Sasa tumerudi nyumbani kwamba sasa tulikuwa tumeenda tu kutafuta chakula ama tumbo tu, tumerudi wapi? Nyumbani. Kama watoto wa nyumbani tumerudi nyumbani. In short, ningewaomba tu wabasha pale penye tuko ni tumekaa kama tuna rent tu hapo, lakini tunawaomba tu mtupee support ili tufanye nini, tuendelee. Lakini tuko watu saizi tunaingia pote, kwa sababu ile siku senior pastors na layman walipata kama 36 na watoto na watoto tulikuwa 60, lakini najua kwamba wabasha nini nafakisha ripoti ambayo tunakuja kuna wingi ambao tunaweza kanyagia chini, na sio kama najilenga, sema wacha jina Mungu sio kwamba tunajigamba, tunataka kupiga vita ya kwani tumerudi nyumbani. Unajua ukirudi nyumbani, sasa lazima ukuje na box, na ile box inaonekana ya nyumbani. Hayo tu wabasha. Kwa majina ni John Mkubwa, na hapo mimi nilikuwa mchungaji nikawa cha Mungu watu nimeshafanya huko huduma, lakini bado sasa nimerudi kwa chini ya pastor, ndio nitatoka tena mbio nikirudi wapi? Katika huduma na barikiwa na hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio viongozi wa Macedonia PAG Church ambayo ni kitinda mimba last born. Vile alivyosema tuko katika sehemu ambayo katikati ya Stella B, Shauri Moyo na Riat, hapo katikati kuna kanisa. Tuko na challenge kidogo tu, lakini tunajua Mungu atatusaidia. Kuna mahali tulikuwa tumepata ambapo inatakana hiyo kanisa ikuwe transferred to that place. Hata Lehman anapajua vizuri, alienda akafika mahali pale, senior pastor akaomba, na tunaomba Mwenyezi Mungu muendelee kutuombea. Bidii yenu ya maombi kwa Mwenyezi Mungu ile Reverend amesema, hiyo ndio itafanya tufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. So wale ambao ni washirika kamili ambao wanatoa fungu la kumi ni watu 34, na vijana ambao wameingia mahali pale ni watu 24 vijana. So ukipiga that total utapata assembly yetu kuna watu wangapi. So nashukuru sana Bwana Overseer, ingawa wewe ni pastor yangu wa hapa, mimi ni mshirika wa hapa. Ndarora anemba orande saa zingine naweza enda Overseer niambie rudi, rudi penye umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri mwana nazi choo ama yazana kabox si baba yanza. Ndali choo manda pira nakandike kabox. Sikabendo. Bwana Yesu asifiwe. So la muhimu tu ni kuweza kutuombea. Kwa hayo machache, wacha Mungu amani akaweze kutuinua. Kwa majina ni Reverend Alex Okore. Asante.